Hey, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV? Leo hii story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana mtandaoni Instagram ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kutia timu nchini Tanzania. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona siku ambayo Zari atakuja nchini Tanzania kwa mara nyingine tena, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa ni 2018 na leo ni 2020 mwezi wa 11. Zari pamoja na Tiffah na Nillan wote wamekuja Tanzania. Kwa mara ya kwanza kabisa ilisemekana kwamba wanaokuja Tanzania ni watoto tu wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan, lakini leo hii Zari ametusurprise na kumwona kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanakuja nchini Tanzania. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tumeweza kugundua sasa baada tu ya Zari kutia timu nchini Tanzania. Ukitaka kujua ni nini cha muhimu zaidi ambacho tumegundua siku ya leo, ni muhimu zaidi uweze kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na updates za kila siku kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii Zari ametua nchini Tanzania na mashabiki wa Zari pamoja na Diamond Platnumz leo wana furaha sana kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wanatamani kuliona kwa muda mrefu sana na leo hatimaye limetimia. Lakini Zari, kama tunavyojua, Zari ni mtu wa drama sana na leo ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi sana hawajagundua, lakini waliogundua wamepata kuongelea sana hicho kitu moja kwa moja kutoka mtandaoni Instagram. Leo mida ya jioni hivi kuna video mbalimbali ambazo zimeanza kusambaa sana Instagram zikimuonesha Zari pamoja na Diamond Platnumz wakiwa ni watu wenye furaha kabisa kuonana kwa mara nyingine tena. Sasa kuna t-shirt ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuivaa leo, ni t-shirt ya rangi nyeupe, na pale chini kwenye hiyo t-shirt kuna maneno ambayo Zari ameweza kutupa Tanzania. Of course kuna watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anavaa kigodoro, lakini pia kuna watu ambao wanamkashifu sana Zari the Boss Lady. Kuna baadhi ya watu ambao wanamsifia Zari, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanamkashifu kila kukicha. Sasa leo Zari ametujia Tanzania na ujumbe ambao umeandikwa kwenye t-shirt yake, umeandikwa maneno yafuatayo. Umesema, nimepata kutoka kwa mama yangu. Sasa baada tu ya watu kugundua kwamba hiyo t-shirt ya Zari the Boss Lady imeweza kuandikwa hayo maneno, moja kwa moja kwenye page mbalimbali za udaku wameanza kusema kwamba kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema Zari the Boss Lady anavaa vigodoro, leo hii wamepata kumshuhudia live kabisa, na Zari amesema kwamba umbo lake amepata kutoka kwa mama yake, lakini pia sio umbo tu, hata uzuri Zari the Boss Lady amepata kutoka kwa mama yake mzazi. Hayo ndio maneno ambayo Zari the Boss Lady ameweza kutupa leo Watanzania ambao tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana, na kiukweli kabisa tunajua Zari ni mtu ambaye hajawahi kukaa na kitu kooni. Basi leo moja kwa moja ameamua kutupa huo ujumbe kupitia t-shirt ambayo Zari the Boss Lady amepata kuivaa siku ya leo. Basi hapo chini kuna nafasi yako wewe uweze kuandika neno lolote kama comment, lakini pia nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi yake na kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Asante sana na nikutakie siku njema.
And we're done. Yeah, I'm sorry. And we're done. Good boy.
Mama, I don't.
Stick your tongue out.
Good girl. Stick your tongue out. Stick very out.
Don't look at. Stick your tongue out.
Ah, ah, ah.
I can't see anything. Open your mouth.
Open. Uh-huh. Open. Stick your tongue out.
Open your mouth.
Say ah. Yeah, like that. Ah.
Like that.
Touch of Register.
Register.